Kwanza kabisa napenda niwasalimu habari za mchana. Karibuni kwenye kikao chetu cha utangulizi na waandishi wa habari kabla ya mchezo ambao utakwenda kuchezwa kesho tarehe 19. Kwa jina naitwa Hamis Kisoi, ni katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dodoma. Lakini mimi ndiye msimamizi wa kituo. Kwa hiyo nazungumza hapa kwa niaba ya bodi ya ligi Tanzania. Kama ilivyosemekana, nipo na wageni timu ya Young Africans, tunaye mwalimu pamoja na captain. Sitakuwa mzungumzaji, niwakaribishe moja kwa moja.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufika salama salamini hapa Dodoma, na tumekuja hapa kusaka pointi tatu. JKT ni timu nzuri, lakini tumekuja hapa malengo makubwa ni kutafuta pointi tatu, ili bado tuko kwenye mbio za kutafuta ubingwa, bado tunang'ang'ana. So tumekuja hapa na tumejiandaa vizuri kwa kutafuta pointi tatu.
Asante. Karibu nahodha.
Mimi niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika mji wa tukio tukiwa salama salimini. Katika mchezo wetu wa JKT Tanzania tumejiandaa vizuri, tuna imani tutashinda. Tunamheshimu mpinzani wetu JKT Tanzania, tunawaheshimu sana, lakini kwetu sisi tumekuja kufuata pointi tatu ili kuweza kukimbizana katika hatua ya ubingwa msimu huu.
Draw na kuwin ni parts of football. So hapo hakuna kitu ambacho kinavunja morali. Hapo ni kujikaza. Kama tulipata draw, tujikaze tupate pointi tatu. Kwa hiyo draw ni parts of parcel ya football. So hakuna morali iliyovunjika, tuko imara na tumekuja full swing kutafuta pointi tatu. Imesajili wachezaji wengi na ni vizuri sana mkaona wale ambao walikuwa wachezi wanacheza. Ni matukio mazuri ambayo muone, na kila siku labda itakuwa tukipanga fulani tukipanga fulani, haileti tija. Kuna wakati pia kuna wachezaji wengine lazima wapate nafasi wacheze. Kwa hiyo na imani wote wapo na wamefanya mazoezi tu vizuri. Kwa hiyo ni kesho tu mtawaona hapa kwa uwanja, lakini tunafanya mabadiliko ya mchezaji wote anaweza pata chance kwa sababu wote wamesajiliwa na Yanga. Aisha hajapata nafasi ya kucheza, msimu haujaisha, bado kuna mechi. Nafikiri mimi nimefika hapa labda ni kama mechi ya tano ya sita, bado kuna mechi. So tuna imani na nina imani naye kama nafasi atapata tu, wala hakuna shida. Na ndio maana naandamana naye pale ninapoenda, makusudi anajua mwalimu wangu yuko na imani na mimi.